Ilivyo ada, habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Nipo na GP, atajitambulisha ni nani pia, lakini pia kwenye mziki wa HIPHOP ya Arusha ana play part gani pia. Nakuaje bro?
Haina noma, ni aje?
Mzuka ni mwingi, harakati zimekaaje?
Blessed, blessed, uzima ndo tunachokishukuru bro.
Ndio kitu ambacho kwa mtu ambaye hakujui ndo mara yako ya kwanza na anakuona, introduce yourself.
Aise, kwa majina naitwa GP, ni mwanamuziki mkulima kutoka jijini Arusha. Nafanya muziki na nafanya kilimo na support sanaa ya unasikia Arusha Open Mic. Sisi ndo mafounders wa Arusha Open Mic, platform ya Open Mic. Mimi ni owner wa Kaizary Club, ndio mahali nimeamua kutoa klabu yangu kuweza kushowcase sanaa zozote hapa Arusha, na sasa tuko tuna collaborate na Kilinge kama ulivyosikia awali kwa brother Uno, tuna collaborate naye ili tuweze kujaza nguvu na kuendelea kuhakikisha sanaa ya Arusha inakuwa katika kiwango kinachotakiwa.
Wewe kama mdau pia wa mziki wa HIP Arusha, Kaizari pale zimefanyika pia show kibao, sio kwa sasa hivi tu, pia kwa kipindi cha nyuma. Ni kitu gani unaona kirekebisho kwenye mziki wa Arusha pia we kama mdau?
Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha muhimu kwanza, kuheshimu ile kazi ambayo wewe unafikiri inaweza ikakupatia kipato ama inaweza ikakusukuma kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo matamasha mengi tumekuwa tukifanya, hilo ni tumekuwa tukilikazia sana, kwa maana ni matatizo yanaenda yakijirudia kila saa. Sasa ili sanaa ya Arusha iweze kuwa iwe respected, iheshimike ndani na nje kimataifa, lazima tuanze kujifunza au kufunzana maadili ya sanaa na kuheshimu.
Vipi matamasha mnayoandaa yanawalipa?
Sisi hatufanyi matamasha ya kutulipa kwa sababu wasanii ambao tuna deal nao sisi ni wasanii ambao hawana kipato chochote, wako from the zero level. Sisi tunatoa platform na kuwafua waweze kuwa. Kwa hiyo sisi tunazalisha wasanii wachanga kuwa wasanii pia wakubwa wa baadaye. Kwa hiyo sisi tunaandaa vizazi. Kwa hiyo kwenye kuandaa vizazi, ile ni community center, yani art center, yani ile ni art center ambayo watu wote wanaweza kuja kufanya kazi zao za kibunifu. Japokuwa tuna concerts za kulipa ambayo tunawekaga entrance sometime. Hizo ni specific special concerts. Hizo sasa sio Kilinge, sio open mic. Hiyo inakuwa ni concert maalum, tumemleta msanii hiyo siku aje kufahamu na kuona namna gani sasa wasanii wenzetu kutoka East Africa, naleta wasanii kutoka Uganda, Kenya, sometime nje ya nchi. Tumeleta wasanii wengi kutoka nje ya nchi, tumeperform nao pale, wamefanya workshops hapa kama Film Maker Awards, ma Multi Grammy Awards winners, ma nominees kina Vasti Jackson, wote wamekuja wakatufundisha nanilio sanaa na namna ya kuiheshimu na namna ya kuifanya. Kwa hiyo kuna time tuna invite special guests wanakuja kufanya performances. Hasa pale kuna namna tunachengaga fulani ili tuweze kupata za maji. So unajua.
We kama mdau, tumalizie na swali moja la mwisho. Kuna kauli mbiu ambayo ilishafanyika kitambo, tulikuwa nasema Arusha bila visu inawezekana. Lakini pia imekuwa matukio kama yale bado yanatokea. We kama mdau pia una neno gani la kuongea?
Mimi nadhani kifo chochote sio visu tu. Kifo chochote kinachosababishwa na chombo chochote, inaweza ikawa nondo, kuna watu wanapigwa makabaroa, wanadanjishwa nini. Chochote kile sio sawa. Na hizi ikawa sawa, na kwa Arusha inakuwa inachukuliwa news tu ya kisu, lakini watu wengi hawafi pia kwa kisu mwanangu. Kuna mdudu anawaua watu wengi tu hapa town. Umeona?
Anaitoje?
Kuna mdudu anaua watu wengi sana hapa town, mdudu wa depression. Huyu hatumzungumzii kwa vijana. Kuna vijana wanakuwa toxified, wako addicted na nilio, wanakuwa addicted na mapombe na nini. Zote hizo ni maugonjwa hatari, yani zaidi hata beto. Umeona? Sasa vitu kama hivi tukiweza kukaa tukaweza kutoa maeneo kama haya vijana kuja kujihusisha, ni msanii unafanya ubunifu wa aina gani na nini, tunatakiwa tuwe na platforms hizi nyingi sana hapa Arusha ili kusudi kuondoa zile mtafaruku na kupelekea matatizo. Kama mtu anakuchoma paka kisu ujue imeanzia kichwani, ana frustrations zake mpaka ameweza kuja kunyosha beto akakupiga. Kwa hiyo kuna vitu vinatengeneza hiyo. So kwa hiyo hii ni outcome. Kwa hiyo nadhani umenielewa.
GP, niambie, ongea neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Kaizary Club.
Ya Kaizari ni Kaizari ni eneo la nyumbani, Kaizari ni eneo letu la Arusha, ndo maeneo ambayo tunajidai kama wasanii na kufunzana in deep. Ndo mahali ambayo unaweza ukakutana na pure live music ya hip hop, na ndo mahali ambayo unaweza ukakutana na wasanii wakali kinoma ambao hujawahi kuwategemea na hujawahi bado kuwasikia kwenye media. Kwa hiyo kuna talanta nyingi sana tumeweza kuzihost mpaka sasa hivi, tumewafanyia recording sessions, kuna wengine tutaplan nao visuals. Brother Fidovato pia ana sponsor, anatudhamini sana kwenye Kilinge pale Arusha Open Mic. Yeye huwa amesimama kwenye wale best 16 bars ambao wanaweza wakafanya ngoma kali hapa wakiwa wamesimamiwa na One Incredible, yeye atasimamia visuals. With the Red Nation wasimamia videos kwenye hiyo mambo yani. Kwa hiyo ni watu tumesha agree, Fido anafahamu kabisa kwamba kuna umuhimu wa kusupport generation changa, na ndio maana na yeye tunampa respect sana kwa kuwa anatambua hiyo na anaona ni gap kubwa na kila mtu anatakiwa ijaze, au sio? Yeah, kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kwenda mbali zaidi.
Bana, tumefika mwisho kabisa, exclusive na GP kutoka Kaizary Club, napatikana Arusha. Pia ni sehemu ambayo kwa sasa vilinge vinalia sana, fanya kufika pale pia. Kama wewe ni msanii ni sehemu nzuri pia kukuza kipaji chako. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe. Karibu sana.